Nataka tuingie, takuwa na Bible pamoja na mahali pa kuandika. Ni muhimu sana uweze kuandika. Muhimu sana uweze kuandika. Andika 2023. Andika kwenye notebook yako 2023. Chini yake andika Ebenezer. Chini yake andika Ebenezer. Chini yake tena andika Mungu atatusaidia. Mungu atatusaidia. 2023 ni mwaka wa Ebenezer. Mungu wetu atatusaidia. Bwana apewe sifa. Tuangalie kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza. Mtumishi wa Mungu nipeleke Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12. Bible inasemaje mtumishi? Maandiko yanasemaje?
Samueli wa kwanza 7:12.
7:12 inasemaje?
Ndipo Samueli akatoa jiwe
Samueli akatoa jiwe
na kulisimamisha kati ya Mispa
akalisimamisha katikati ya Mispa na Sheni,
na Sheni, akaliita jina lake Ebenezer,
akaliita jina lake Ebenezer, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia.
akisema, hata sasa Bwana ametusaidia.
Bwana apewe sifa. Neno Ebenezer ni neno la Kiebrania au la Kiyahudi ambalo lina maneno mawili imeunganishwa pamoja. Kuna neno Eben. Eben tafsiri yake ni jiwe. Eben tafsiri yake ni jiwe. Lakini Elezeri, Ezeri tafsiri yake la msaada, jiwe la msaada. Kwa Mungu wetu ni Mungu atakayetusaidia.
Amen.
Na Biblia inasema hivi kwa hiyo sura nzima ni kwamba Filisti walikuwa na vita na wana wa Israeli. Ilifikia mahali familia zote zikakosa makazi kwa sababu ya vita, walikosa chakula, waliteseka kwa takriban miaka 20, Israeli wakiwa wakimbizi kwenye nchi yao kwa sababu ya Wafilisti. Kwa hivyo waliteseka sana ndani ya miaka 20, lakini akatokea nabii ambaye ni Nabii Samueli, akasimamisha jiwe akaliita Ebenezer, ambalo tafsiri yake ni Mungu atatusaidia.
Yes.
Aliposimamisha lile jiwe, Biblia inasema ya kwamba kuanzia siku ile Israeli ilishinda Wafilisti. Waliwashinda Wafilisti, wakalinda, hawakuingia tena kwenye mipaka yao. Na mimi Mungu amenituma kama nabii wako siku ya leo, nimekuja kukutangazia Lumato umeteseka kwa miaka mingapi? Aidha ni miaka 20 au ni miaka 5 au ni miaka 10. Unateseka kwa ajili ya ndoa, unateseka kwa ajili ya biashara yako, unateseka kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Nimekuja kukutangazia katika mwaka 2023 Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Mungu atakusaidia kwenye ndoa yako. Mungu hatakuacha uteseke. Mungu hatakuacha ulie. Mungu hatakuacha ulie na ndoa yako. Hataiacha biashara yako izame. Ninauona mkono wa Bwana juu yako. Nauona msaada wa mwana kondoo. Naona msaada wa Mungu juu ya ndoa yako. Naona msaada wa Mungu juu ya kazi ya mikono yako. Ninaona unafanikiwa. Biashara yako itazama, lakini itastawi. Nimekuja kukuongoza kuingia mwaka 2023. Bwana amenituma nikwambie, kulipuka kwenye maombi mahali hapa, maombi ya siku 3, nilisikia sauti mwishoni, Mungu akiniambia anakwenda kulisaidia hili kanisa, anakwenda kusaidia ndoa yako, anaenda kusaidia biashara yako, anaenda kusaidia watoto wako. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Leo unatoka kwenye kile leo mahali ulipoteseka 2022, leo unatoka kwa jina la Yesu. Umeteseka kwenye magonjwa 2022, leo unatoka usiku wa leo. Umeteseka kazi mikono yako 2023, sema ninatoka, sema natoka, Ando sakara telegratea.
Yes.
My God, my Father, my God, my Father. Wapendwa, nisikilize. Zaburi ya 54 mstari wa 4. Biblia inasema Mungu atanisaidia. Zaburi 118 mstari wa 13. Biblia inasema ulinisukuma ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Zaburi Isaya Kutoka sura ile Kutoka 13, Biblia inasema ya kwamba Musa alimzaa mtoto wake wa pili akamwita Ebenezer, tafsiri yake Mungu atanisaidia. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Isaya, Isaya sura 6 mstari wa 9, Biblia inasema Mungu atanisaidia na maadui zangu watachakaa kama mavazi. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Ibrania, Waebrania Matendo ya Mitume 26:22, Biblia inasema, Paulo anasema Mungu atanisaidia. Ukiangalia Ibrania sura 13:6, Biblia inasema Mungu atanisaidia. Nimekuja kukwambia katika mwaka 2023 Mungu tunayemtumikia atakusaidia kwenye kila eneo. Mungu ninayemtumikia ambaye ninalia na yeye asubuhi na mchana na usiku, Mungu wa mahali hapa atakusaidia katika jina la Yesu. Ndoa yako itazama, lakini utauona mkono wa Bwana. Biashara yako itazama mwaka huu, utauona mkono wa Bwana. Nimekuja kukutangazia yeyote aliyekuja kwenye mkesha huu, nimekuja kukwambia hiyo biashara yako hautafanya kazi kama punda alafu unapata kidogo. Kwa jina la Yesu Kristo, nauona mkono wa Bwana juu ya biashara yako, lile inachanua katika jina la Yesu. Hautalia mwanangu kwa ajili ya ndoa yako, nauona mkono wa Bwana. Umelia sana kwa ajili ya mume wako, umelia sana kwa ajili ya mkeo, umelia sana kwa ajili ya watoto wako. Nauona mkono wa Bwana. Bwana anakusaidia. Nimekuja kukutangazia, umekaa mjini muda mrefu, miaka mingi, miaka inakuja, miaka inakwenda, unazeekea mjini, hauna kiwanja, hauna nyumba, hauna gari, hauna chochote. 2023 Bwana anakusaidia. Ninaona jengo kwa jina la Yesu, naona kiwanja kwa jina la Yesu. Karata yaka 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 ayayayayayayayaya ayayayayayayaya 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 ayayayayayaya ayayayayayaya. Shetani hatakuweza, shetani hatakuweza, adui hatakuweza, shetani hatakuweza. Umekulia miaka mingi, lakini mwaka huu wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah. My God. Ayaya, ayayayaya, ayayayaya.
Ayaya. Ayaya. Ayaya.
Huu mwaka ni wako, huu mwaka ni wako, utashona suti mpya. Huu mwaka ni wako, utashona gauni mpya. Huu mwaka ni wako, utavaa mayeno. Huu mwaka ni wako, utanunua kiatu kirefu. Huu mwaka ni wako, utapaka wanja shangwe. Huu mwaka ni wako, utaweka wigi. Huu mwaka ni wako, utakula unachotaka. Huu mwaka ni wako, hautalia tena. Huu mwaka ni wako, Lebrahando sakatakate payaso pragadosa likrate manda la brahando sakatalakratea siparatosa lakrate lerata mambrahando. Zaburi 118 mstari wa 13, Biblia imesema ulinisukuma nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Huu mwaka hakuna yeyote, awe mlozi, awe mchawi, awe mganga, awe mzee wa ukoo, awe nani atakayeweza kuondoa uhai wako, atakayeweza kukutupia jini, atakayeweza kukutupia uchawi. Wewe ni unrockable. Wewe ni unrockable. Wewe haurokeki. Wewe haurokeki. Wewe haurokeki. Biashara yako hairokeki. Anajaribu kukusukuma, anguka yeye kwa jina la Yesu. Anajaribu kusukuma ndoa yako, anguka yeye kwa jina la Yesu. Anajaribu kuangusha biashara yako, anguka yeye kwa jina la Yesu. Tangaza ushindi juu yako. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza usiku wa leo, inua sauti yako juu tena, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kilichonitesa mwaka 2022, ugonjwa wote, roho yoyote iliyonitesa 2022, natangaza kila roho achia, kila roho achia, kila roho achia, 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 achia.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kilichonitesa
Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Ule kana usimame kwa dakika moja. Umekuja katika kanisa la kitume, umekuja katika kanisa la kitume. Weka mikono yako juu, sema katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mwaka 2023 ninatangaza silogeki,
Mwaka 2023 ninatangaza
Silogeki.
natangaza sitakufa,
Natangaza
sitakufa, nitaishi.
nitaishi. Natangaza kilichonitesa mwaka 2022 usiku wa leo, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.
Natangaza kilichonitesa mwaka 2022 usiku wa leo, bye bye,
Iachie, iachie, bye bye. Ugonjwa, bye bye. Mateso, bye bye. Mikosi, balaa, bye bye. Sema achia, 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 sema niachie, sema niachie. Haraka la
Achia magonjwa, achia mateso, achia kwa jina la Yesu, achia umaskini, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia maisha yangu ya kiroho, achia wokovu wangu, achia afya yangu, achia kwa jina la Yesu. Ulivyonitesa imetosha, ulivyonitesa imetosha, ulivyozunguka na mimi imetosha, ulivyonitesa imetosha. Achia, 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 achia kanisa, achia, achia watu wa Mungu, achia, achia afya, achia, achia uchumi, achia, achia ndoa, achia, achia watoto, achia, achia familia, achia, achia.
Weka mahali panapokuuma, Weka mkono mahali panapokuuma. Kama una mahali panapokuuma, bandika mkono. Kama huna mahali panapokuuma, weka mkono wako kifuani. Weka mkono wako kifuani. Kuna mahali panapouma, bandika mkono kwenye sehemu. Katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wewe ni pando la giza.
Wewe ni pando la giza.
Wewe ni pando la kichawi.
Wewe ni pando la kichawi.
Wewe ni pando la giza.
Wewe ni pando la giza.
Wewe ni pando la kichawi.
Wewe ni pando la kichawi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na moto wa Yesu.
Na moto wa Yesu.
Kila maumivu.
Kila maumivu.
Kwenye huu mwili.
Kwenye huu mwili.
Maumivu ya kichwa.
Maumivu ya kichwa.
Maumivu ya kifua.
Maumivu ya kifua.
Maumivu ya kichwa.
Maumivu ya kichwa.
Maumivu ya kifua.
Maumivu ya kifua.
Maumivu ya viungo.
Maumivu ya viungo.
Mateso.
Mateso.
Uvimbe.
Uvimbe.
Kwa moto Yesu.
Kwa moto wa Yesu.
Sema toka.
Toka.
Toka. Toka. Toka. Toka. Yeyuka.
Yeyuka.
Yeyuka. Uvimbe.
Uvimbe.
Toka. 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 Moto Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Weka mkono tumboni, kila mmoja weka mkono tumboni. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Chochote nilichokula kwenye meza ya adui.
Chochote nilichokula Kwenye meza ya adui.
Sema chochote nilichokula kwenye meza ya adui.
Chochote nilichokula Kwenye meza ya adui.
Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Kwenye sherehe.
Kwenye sherehe.
Kwenye magenge.
Kwenye magenge.
Sehemu mbalimbali.
Sehemu mbalimbali.
Nilichokula.
Nilichokula.
Kikanifunga.
Kikanifunga.
Kikafunga nafsi.
Kikafunga nafsi.
Kikafunga maisha yangu.
Kikafunga maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo.
Usiku wa leo.
Kila maagano.
Kila maagano.
Kila mateso.
Kila mateso.
Kila chakula.
Kila chakula.
Na tumbo langu.
Na tumbo langu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yeyuka.
Yeyuka.
Toka. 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 Panda, panda, panda. Sema panda, toka. Panda, toka. Panda, toka. Panda, toka. Piga panda, piga, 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 piga. Piga tumbo lako, piga tumbo lako. Toka kwa jina la Yesu. Pepo, toka. Moto na damu ya Yesu. Tena moto ya Yesu Kristo. Napandisha chakula. Napandisha chakula chako. Toka kwa jina la Yesu. Pepo, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu. Funguka. In Jesus name. Pata mahali ukae. Biblia inasema Israeli walikuwa kwenye dhiki kubwa, walipitia mateso, walitamani wawe na amani, walitamani wawe na furaha, walitamani wakae na familia zao, wakae na watoto wao, waone biashara zao, waone mifugo yao. Lakini Biblia inasema ndani ya miaka 20 waliishi maisha ya kuhangaika, maisha ya mateso, maisha ya tabu, mpaka pale Nabii alipotokea akasimama mbele yao, akasimamisha jiwe ambalo ni madhabahu, akaliita Ebenezer, akalimiminia mafuta. Kuanzia siku hiyo waliona ushindi mbele yao. Bwana apewe sifa. Waliona ushindi mbele yao. Na mimi nimekuja kukutangazia kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, muda wako wa mateso umeexpire. Muda wako kulia kila siku kwa ajili ya ndoa yako umeexpire. Muda wako kulia kwa ajili ya biashara umeexpire. Kila mwaka mwanangu uko broke, huna hela, hiyo hali imeexpire kwa jina la Yesu. Kila mara mwanangu uko KCMC, kila mara uko Mount Meru, kila mara uko Kaloleni, kila mara uko Levolosi, huo muda umeexpire kwa jina la Yesu. Umeexpire kwa jina la Yesu. Natangaza afya yako, huu mwaka utaenjoy, huu mwaka utafurahi, huu mwaka utaenjoy, huu mwaka utafurahi. Inatoa unatunda tunda, unatunda na Yesu, Ya.
Ya.
Oyo yo yo yo.
Ya ya.
Hey.
Yeah.
Naona adui yako anaenda kujifungia.
Amen.
Naona adui yako anaenda kujifungia. Ninaona anatembea kichwa kikiwa chini.
Amen.
Aibu, aibu, aibu juu yake. Hey. Haleluya. Aliocheka hali yako mbaya. Huu mwaka huu. Hey. Na kuona unaingia kwenye kiyoyozi. Amen. Alafu unampisha barabarani. Alafu unateremsha kioo taratibu. Alafu unamchungulia kwa nje.
Yo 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 yo.
Bwana kwa sifa. Atahama mtaa hajapenda mwenyewe. Atahama nyumba hajapenda mwenyewe. Hata kama amejenga, nishaona wengi wanahama wanaacha nyumba zao. Watahama kwa aibu yako. Kuna baadhi ya watu watabadilisha njia kwa ajili yako. Walidhani umeshindwa, walidhani umekwama, kumbe huu mwaka Bwana amekusudia akusaidie. Huu mwaka Bwana amekusudia akufute machozi. Huu mwaka Bwana amekusudia apanue hema lako. Hauna mtoto, ninaona watoto wanakuja. Hauna kazi, naiona kazi mbele yako. Hauna biashara, naona biashara nzuri mbele yako. Ninaona toka nje, unaenda kufanya biashara. Nimekuja kukutabiria, nimekuja kukutabiria, nimekuja kukuombea. Nataka usimame hapo ulipo. Nina Mungu ameniongoza, amenipa unabii 17 juu ya maisha yako. Utainua mikono yako juu, na kila ninapotabiri juu yako utapiga amen kubwa, utapiga amen kubwa, utapiga amen kubwa. Na kadri amen yako inavyokuwa kubwa, ina maana kwamba huu unabii ni kwa ajili yako. Amen yako kubwa ni ishara ya kwamba mbingu zimekukubali na huu unabii utakuwa sehemu yako.
Amen.
Hey, uko tayari?
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Are you ready?
Yes.
Weka mikono yako juu. Are you ready?
Yes.
Shabababababababa. Lekratala. 2023, maisha yako hayatarudi nyuma, bali utakula matunda ya kazi ya mikono yako. 2023, miaka yako iliyoliwa na nzige, parare na madumadu, Mungu akurejeshe katika jina la Yesu.
Amen.
2023 na kutabiria ndoto zako zitimie katika jina la Yesu. 2023 ninakutabiria hatua zako ziongozwe na Bwana kwa jina la Yesu. Ninakutabiria 2023 vazi lako litakuwa jeupe kwa jina la Yesu. 2023 ninakutabiria macho yako kiroho yakawe wazi katika jina la Yesu. 2023 ninakutabiria furaha yako itakuwa nyingi katika jina la Yesu. Ninakutabiria 2023 hautazika ndugu zako kwa jina la Yesu. Ninakutabiria 2023 mateso ya nyuma hayatakurudia tena kwa jina la Yesu. Ninakutabiria 2023 maisha yako ya huzuni hayatakurudia tena kwa jina la Yesu.
Namba 17 linakutabiria 2023 utawashinda adui zako kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Pakarakatalagrate meya salakratosakatalaba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu na moto mwana kondoo, lombea kanisa la RAM, lombea na kila yote ile ambaye amejumlisha na haya maombi, yote aliyefika kwenye huu mkesha na wale wote wananifuatilia kwenye mtandao, linatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba kwenye mwaka huu wanapokea ushindi kwa jina la Yesu. Natangaza adui zao hawatapenya kwenye kila leo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai. Linaangusha watesi wao, laangusha maadui zao, laangusha watesi wao, kila teso linaanguka kwa damu ya Yesu Kristo. Latangaza baraka juu yao, la mema juu yao, la ukuu juu yao, linatangaza juu yao, hautakufa bali utaishi, hautakufa bali utaishi, hautakufa bali utaishi kwa jina la Yesu Kristo. Mauti haitasogelea hema lako, misiba haitasogelea hema lako katika mwaka 2023. Pokea katika jina la Yesu, pokea afya kwa jina la Yesu, pokea lena kwa jina la Yesu, pokea mafanikio kwa jina la Yesu. Ukainuke na kuangaza, uinuke na kuangaza, uinuke na kuangaza kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai. Na mikono yako juu, anza kumshukuru Bwana, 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 anza kumshukuru Bwana. Yes Lord, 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 yes Lord. Parakata parakadesa lebrahando sakata krate. Wakati nawaongoza katika hatua mwisho maombi, wakati nakuongoza katika hatua mwisho maombi, uko hapa bila kama dakika 5 tu, una shida, unatamani hiyo hali kuachie, usivuke nayo, usiogope macho ya watu. Ukiondoka kwenye mkesha huu, utarudi nyumbani kwako mwenyewe. Ni bora kila fedha yako, teso lako na shida yako ukaiacha kwa Bwana, ukaondoka ukiwa huru, mbali na vifungo na mateso. Wakati naongoza watu kwenye maombi kwa dakika 5 zilizobaki, una shida, una tatizo, kuna kitu natamani kikuachie na usingie nacho katika mwaka 2023. Utakuja hapa mbele wakati naongoza watu wengine maombi. Funga macho yako hapo ulipo, funga macho yako hapo ulipo. Nataka wanangu mnisaidie, saidia kumgeukia mwenzako, mshike mikono. Nataka tusaidiane katika kuomba kwa dakika 5. Tufanye haraka, maposto nisaidie kuwapanga watu. Pastor Clara nisaidie haraka haraka. Mshike mwenzako mikono miwili, mshike kwa mikono miwili. Lakini kama una shida, unahitaji msaada mkubwa, sogea mbele. Watumishi mtapita, mtaweka mikono juu ya watu ambao wana shida, mtaweka mikono juu yao. Na kama unahitaji msaada wa karibu, njoo mbele kwa Bwana, njoo kwa Yesu. Dakika chache zilizobaki zaweza kubadilisha historia yako maisha. Dakika chache zilizobaki zaweza kubadilisha historia yako ya maisha. Ukiwa umemshika mwenzako mikono, sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Ulioko mbele, nataka mjiachie mbele za Bwana, anza kuomba.
Anza kuomba, anza kumsihi Mungu akusaidie. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nisiingie katika mwaka unaokuja na tatizo langu. Bwana nisaidie. Hicho ndio kilio chako ulioko mbele. Rudia tena, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Sauti yako ni muhimu sana. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Maposto naomba uje, Pastor Clara ubaki kule nyuma. Apostle naomba uje tusaidiane haraka haraka, toka muda. Ulioko nyuma sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Kwa imani pamoja, sauti zenu zinibariki. Sema kwa jina la Yesu. Kwa imani pamoja, nasimama na wewe nikitangaza mateso, kilio kwa jina la Yesu ya mwaka wa 2022. Tunakataa roho ya mauti, tunakataa mikosi, balaa, mateso kwa jina la Yesu. Tunakataa, hatutavuka na magonjwa na mikosi na balaa, kila kamba katika lia, katika roho ya giza, achia, achia, mlioko nyuma washa moto, mlioko nyuma washa moto, pea rata ya rata la dosa ile rasa la krata la tia mekrasa la krata parosa la rata la tia, kwa moto Yesu Kristo, pepo toka kwa jina la Yesu, nguvu za giza macho katika jina la Yesu, lawasha moto juu yako, lavunja vifungo vya giza, kamba za mauti, pepo toka kwa jina la Yesu, nguvu za giza toka, mwache kwa jina la Yesu, lawasha moto juu yako, pepo toka kwa jina la Yesu, ewe roho ya giza nakuamuru katika jina la Yesu, pepo toka kwa jina la Yesu, enyi wachawi mwachie, enyi waganga mwachie, enyi roho za giza mwachie, pepo toka kwa jina la Yesu, roho ya giza toka, pepo toka, rate na moto Yesu, lawasha moto juu yako, vifungo vinakatika, roho za wafu, wachawi na waganga waliokamata nyota yako, wakafunga maisha yako, wakachukua vitu vyako, wakaenda kukufunga, toka kwa jina la Yesu, pepo toka, kila jini likuachie katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, pepo toka kwa jina la Yesu. Sarabarabashokaraba. Moto Yesu Kristo, ratena moto Yesu, ribararabosekete, legesarakatalaba, makarakatalaba, toka moto Yesu Kristo. Yes, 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 toka moto Yesu Kristo. Yes, toka moto Yesu, pepo toka kwa jina la Yesu, vifungo vya giza toka, moto na damu Yesu, lakata minyororo, lakata kamba juu yako, kilichokufunga toka, moto Yesu Kristo, tena moto Yesu, lamuru kila kifungo, kila roho ya giza toka, moto Yesu Kristo, lamuru zikuachie, vifungo vikuachie, lila zote vikuachie, roho waliokutupia ilo chini linalokutesa hiyo, lamuru hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie na kufunga, toka pepo, toka shia kwa jina la Yesu, vifungo viachie, kamba toka Yesu, ndio wanakuacha katika jina la Yesu, wanakuacha kwa jina la Yesu, wanatoka, wanatoka, yes, toka, yes, ondoka mwache, ondoka mwache, yes, pepo toka, yes, roho za giza toka, rate na moto Yesu, pepo toka, Yesu, ndio ondoka chia kwa jina la Yesu, la Mungu achie katika jina la Yesu, roho ya giza toka, rate na moto Yesu, lawasha moto Yesu Kristo. Sarata ya daraba, pepo toka, moto Yesu, ondoka mwache, akaondoke, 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 pepo toka, wewe ni jini wewe, Jina la Yesu. Pepo toka, yes, toka moto Yesu Kristo. Pepo toka moto Yesu Kristo. Lakini tuone moto Yesu, lakini toka moto, toka kwa jina la Yesu. Yes, toka, piga kelele, toka. Haya, piga kelele, toka, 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 toka. Roho ya nyoka toka, roho ya nyoka toka, wewe ni jini toka, wewe ni jini toka. Piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka. Natamuru kwa damu ya Yesu. Pepo toka, mwache kwa jina la Yesu Kristo. Pepo toka kwa jina la Yesu. Pepo toka, mwache kwa jina la Yesu. Aya, akaondoke, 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 toka kwa jina la Yesu. Mwache kwa jina la Yesu. Makao yake navunja vifungo na mikata, toka kwa jina la Yesu. Pepo toka, Jesus. Kwa damu ya Yesu Kristo na kume Jesus power rata moto Yesu kaya rata larataya power toka kwa jina la Yesu. Makano ya kichawi, makano ya kikanda, mnamwingiza kwenye makano, mnamtumikisha huyu mtoto sasa, mwachie na Mungu kamwachie. Pepo toka kwa jina la Yesu, toka, akamwondoke, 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 akamwondoke wako, unaharibu kanda wako, makano yote yanavunjika, vifungo vinavunjika, lira zote zinavunjika. Tena toka kano hilo, navunja ile kano uliingia naye, navunja ile kano hilo, ile kano yeyuke, ile kano yeyuke. Moto, yes, fire, toka, piga, yeyuka, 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 haya, haya, akaondoke, akaondoke, unaondoka, unamwacha, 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 haya, toka, haya, toka, haya, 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 tata, chinja kufa kwa moto hizo, die Jesus. Aliyoko nyuma yako aondoke, alifunga maisha yako aondoke, beba vitu ondoka, beba vitu vyako ondoka, beba makano yako ondoka, beba vitu vyako ondoka. Acha watoto Mungu awe huru, acha wana Mungu akawe huru. Naweka mkono wangu juu yako,